Ukimwi na virusi vya ukimwi. Karibuni sana ungwana, karibu sana Shani Kachua, lakini pia na Juma Msangule. Habari za usiku, karibuni katika Review.
Asante sana.
Naam, nyie ni wanandoa ambao mnaishi na virusi vya ukimwi. Pengine mtu angetaka kufahamu katika maisha yenu, safari yenu mpaka mnakutana na hatimaye mkakubaliana mkafunga ndoa. Hebu tupe ako kasimulizi Juma, ilikuwa kuwaje?
Mimi kwangu kwanza wakati tunaanzana na mama huyu kaka, lakini tulikuwa yeye huyu alikuwa mimi hajanieleza na mimi naye nilikuwa sijui. Kwa hiyo tukakaa
Hapa mko kwenye zile mishemishe za uchumba nini?
Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo tukakaa, baada ya kukaa tukaenda mishemishe zetu tukafanya namna gani, tukaoana. Tulipooana tukapata kitoto kimoja. Lakini kabla hicho kitoto kwanza ikabidi bwana huyu ujauzito ule. Akaniambia inabidi kwanza lazima twende, unatakiwa kule hospitali. Nikamwambia natakiwa hospitali na nini? Bwana unatakiwa hospitali twende wote. Nikamwambia sawa. Siku hiyo tukaenda kazini, tukaenda wote. Baada ya kufika pale sasa huyu akaniita pembeni mezani. Hakunitaarifu mimi kama bwana iko vipi na nini na nini, mimi sijui. Mimi najua tu labda tunaenda kuhusu masuala ya ujauzito. Kumbe mwenzangu yeye alikuwa huko alipotokea alikuwa kashapata. Bahati nzuri yeye akaniambia ukweli.
Naam.
Baada ya kuniambia ukweli mimi sawa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo Juma?
Na sasa hivi mpaka sasa hivi na miaka kama 12 hivi.
Kama miaka 12. Kwa kama 2008 hivi nadhani.
Kama 8 au kama kitu kama 7 hivi.
Okay.
Muda. Basi mimi nikakubali kukubali, kaenda tukafanya ya kwetu tuliyofanya, lakini mimi nikashingo upande.
Kishingo upande. Yaani hapo ninakuangalia mzee ukuruka siku hiyo kweli.
Nasema kidogo siku hiyo nilikuwa titia maji, lakini sasa mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Basi kwenda pale kufanya mambo yetu ambayo yanayotakiwa. Basi lakini mimi nilikubali, lakini kishingo upande.
Kishingo upande. Tutakuja kufahamu baadaye kwa nini kishingo upande na mambo yalikwendaje. Shani, kwa upande wako ilikuwa kuwaje? Juma anasema hapo kwamba wewe ulikuwa unafahamu, lakini yeye ni kama umemficha hivi. Wewe uligundua mara ya kwanza lini kwamba ulikuwa na virusi vya ukimwi?
Niligundua mara ya kwanza mwaka 2002.
2002.
Baada ya kuwa katika ndoa ya utotoni.
Ndio.
Mimi nililazimika kuolewa nikiwa binti mdogo sana.
Okay, pole sana.
Kwa hiyo yule mume wa kwanza ndio ambaye alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Oh.
Ila hakuwa mwazi. Baada ya ndoa, ndani ya miezi mitatu ya kwanza nilikuwa nimeshika ujauzito. Baada ya kwenda kliniki, kuanza kliniki ya sababu ya ujauzito, nilishauriwa kupima. Nilipopima ndipo nilipojigundua kuwa na maambukizi ya.
Kwa hiyo yeye hata yule mume wa kwanza hakuwa amekwambia chochote?
Hakuniambia.
Okay. Na tupate kufahamu, Juma ukatuambia kwamba bwana ukakubali kishingo upande. Hapo mkeo mjamzito unajua.
Ndio nakwambia hiyo. Kishingo upande sasa hujui sasa na mzigo ndio unapewa sasa. Wewe hujui. Sasa yeye kumbe alikuwa na anaficha ficha hivi. Kwamba najua hapa sasa mimi hata nikimwambia je hapa itakuwaje? Hapa itakuwaje? Lakini Mungu mkubwa.
Ulipokeaje matokeo ya kuambiwa na daktari kwamba hali iko hivyo? Ilikuwa kuwaje siku hiyo?
Mimi pale niliyapokea. Lakini ndio maana nimekwambia niliyapokea, lakini kwa siku hiyo niliyapokea kishingo upande. Lakini sikufanya chochote kile.
Maana mimi nilishawahi kushuhudia mtu mmoja Juma, ile kwenda kupima tu, ile anapima na kwenda kwenye banda, tena alikuwa mwanafunzi. Ile anakwenda kupima ile anatoka. Yaani kiwewe kimemjaa. Ile anasubiria matokeo mpaka matokeo yanatoka, anashangilia, anapiga kelele, anashangilia. Wewe mbona Juma naona kama siku hiyo ulikuwa unazunguka zunguka sana.
Mimi nilikuwa sizunguki. Na ndio maana mimi siku ambayo nakwambia hiyo mpaka yeye ananiambia, mimi nikajua labda si kuna kitu gani. Mimi yani kusema kweli nilikuwa sijui kabisa.
Lakini mpaka ananiambia na mpaka nikakubali, ndio maana nikwambia siku hiyo wakati ananiambia na mimi kidogo nilikuwa kwenye mambo yangu fulani.
Okay. Sasa baada ya kuwa umeshaifahamu hali ilivyo, mlichukua hatua gani?
Ndio.
Mliyaweka wazi haya kwamba sisi tayari tumeathirika na virusi vya ukimwi, ama mliendelea kuishi na maisha yenu kama kawaida kwa ndugu, jamaa na marafiki? Eti Shani, mliwaambia watu wenu wa karibu?
Ndio. Kwa sababu mimi ndo naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Bwana Juma yeye hana. Kwa hiyo mimi kwa sababu familia yangu tayari ilishagundua kuanzia pale mwanzo kwa yule mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo sikuweza kumficha mtu yeyote tena. Nilikuwa muwazi kwa kuongea ule ukweli, jamani mimi naishi hivyo. Ijapokuwa watu ni ngumu kupokea, mpaka leo hii watu wanasemaga tu kwamba anaongea uongo. Ni miaka mingi sasa imepita toka ameanza kusema hivi. Lakini hatukuwahi kuona mabadiliko yake yoyote. Maana watu wanajiuliza kwamba mtu akishakuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwamba afya yake itakuwa iko tofauti. Lakini siko hivyo, kumbe sio kweli.
Naam, kuna suala la unyanyapaa ukawa umeshajiweka wazi Shani.
Ndio.
Juma, kwa upande wako huwa kuna watu wanaitwa mawifi.
Ndio. Tena hao wengi.
Ilikuwa kwaje kwa ndugu na jamaa baada ya kuwa wameshajua kwamba mke wa Juma bana na virusi vya ukimwi? Ulipewa ushauri gani ili tupate kupata uzoefu?
Mimi bwana, uzoefu ambao niliopewa pale kwanza kwa dokta. Unajua dokta amepima. Baada ya sio kutupima na nini au sio bwana, huku na huku kuna huku kuna huku. Lakini ujue mimi sina. Lakini mama anavyo. Kwa maana hiyo tumeenda kwa dokta, kwa hiyo sisi tunamuelewa sisi nani, kwa hiyo tunamfuatilia dokta. Dokta anapotuelekeza na sisi tunaenda hivyo hivyo.
Naam.
Hata huyo hawa tuna watoto hawa wawili na huyo mwingine anakuja hapo watatu huyo.
Wawili. Hongereni sana bana.
Ehe, huyo mwingine anakuja watatu. Kwa hiyo ushauri pale tunaopata pale kwa dokta si ndio tunaozingatia.
Kwa hiyo ni sawa na kusema hiyo Waswahili wanasema unaziba pamba, unaweka pamba masikioni usikii la mtu, daktari mtaalamu basi.
Wewe mtu kama anakusema bwana uko hivi na hivi au sio bwana? Wewe unalipokea bwana, mimi asante. Lakini mimi kama mimi nasema hata kama wenzangu wapo au wengine na nini, wakae wajiangalie. Hata kama mke wake kamwambia bwana hivi na hivi, nenda kwanza kule, chukua ushauri wa daktari pale, ujue anakwambia nini. Akishakueleza kitu bwana kiko hivi na hivi, hata kama ipo msikize daktari.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe hauna virusi vya ukimwi?
Mimi sina.
Kwa miaka yote hiyo. Pengine mtu angetaka kufahamu hapo Juma.
Ehe, na hivyo ndio.
Maana tunaweza kwanza tukupe kongole ama tukupongeze kwa moyo mkuu kabisa.
Ndio.
Pana shaka watu wanasimuliza, watu walioingia mitini tu baada hata kwenye uchumba ile. Nasikia mchumba wangu tumeenda kupima na virusi vya ukimwi. Nadhani wengine hata wanaachana huko hospitalini, kila mmoja na kamata njia yake anakimbia.
Anapita njia.
Ilikuwa kuwaje kwako na ukaishi hayo maisha? Tukupe moyo, yani tukupongeze sana kwa hilo. Ni moyo mkuu ambao unastahili kuigwa. Mtazamaji, Juma alikomaa na mchumba wake na mkewe, na mpaka sasa hivi mna watoto wawili. Wao pia wako vizuri.
Ndio.
Kabisa.
Wako vizuri.
Kabisa.
Na pana shaka unayemsema kwamba watatu anayekuja pia tuombee kila la heri, atakuwa vizuri kabisa.
Atakuwa vizuri.
Yaani mimi nasema labda Mungu mkubwa au na madokta atakayefanya kazi yao. Nadhani atakuwa vizuri.
Ni ushauri gani ambao pengine mmeshajiweka wazi, tumeshazungumzia masuala ya unyanyapaa. Ni ushauri gani ambao nyewe wanandoa tunajua masuala ya ndoa mnapotaka haki yenu ya kukutana, kuna ushauri gani ambao mnapewa na madaktari ili kuendelea wewe kukufanya usipate maambukizi na watoto wanaozaliwa?
Kwanza sisi daktari ambaye tunakutana naye, daktari wetu tuseme kwamba wewe kama uko naye huyu na huyu ni mke wako na huyu yuko hivi na wewe naye uko hivi, kwa maana hiyo usije ukatoka katika ile chepuko, labda bwana umetoka umeenda hivi, umetoka umeenda hivi, umetoka umeenda hivi, ile
Mchepuko sio dili.
kusema kweli ile ya hiyo usia huo nimepewa
Kubaki nje kuu. Umeupenda na ndio ambao wanaongoza mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
Ni vyakula gani ambavyo Shani unaweza kutusaidia kufahamu licha ya kuambiwa na madaktari, lakini na namna ya kwanza kwa watoto wakati tunanyonyesha na vyakula ambavyo unatumia mpaka sasa hivi unaendelea kuishi kwa amani na unadunda tu na Juma wako?
Ni vyakula ambavyo nalisha watoto au wanavyokula watoto au mimi mwenyewe navitumia.
Kwanza vyakula ambavyo wewe unatumia wewe mwenyewe, alafu tutakuja kwa watoto.
Mimi wa vyakula na vyakula vya kawaida sana, ni vyakula ambavyo mtu yeyote anaweza akala. Ni maharage, yaani vitu tu vya mchanganyiko, ni mlo kamili naweza kusema nakula wa kila siku.
Kifupi ni mlo kamili. Na watoto katika kunyonya ile wakati wakiwa wadogo?
Wakiwa wadogo watoto wangu kwamba nanyonyesha miezi 6 ya mwanzo bila kumpa kitu chochote. Baada ya hapo nitaanza kumpa chakula, kwa sababu wale watoto wadogo tunapokuwa tunawazaa pale kuna dawa napewa ya kumpa mtoto ili kumkinga ndani ya wiki 6 za mwanzo. Ni sawa sana mwezi mmoja kama na siku 42 hivi. Baada ya pale anaenda tena kupima mtoto, aangaliwe je, amezaliwa akiwa na maambukizi. Atatolewa kipimo cha kwanza kinaitwa DBS. Akishatolewa kile kipimo atapewa pale, kuna dawa nyingine huwa anapewa ambaye ni Septrin. Sasa ile Septrin atakunywa ndani ya miezi 6 bila kumpa chakula kingine chochote zaidi ya ziwa la mama na ile Septrin tu.
Hapana shaka mambo ni mengi sana, ila kama muda ketu tunasema ni kachache. Hebu tuhitimishe. Katika ripoti za mwaka huu vijana wako wanaongoza, maambukizi yanazidi kuchukua nafasi yake. Miaka 15 mpaka 24 ndio vijana walio kwenye hatari kubwa zaidi.
Ndio.
Nyie hivi vikwazo mmevikwepa, Juma bado yuko hajapata maambukizi na mnaendelea kulea familia. Hebu Shani, sema na vijana wa kike ambao pengine waliwahi kukimbiwa, lakini wewe Juma umemshikilia, umeshikana na Juma, waliwahi kukimbiwa baada tu ya kuwa wamegundulika labda wana virusi vya ukimwi.
Ni sahihi. Yaani kwanza kwa vijana ambao waliogundulika na virusi vya ukimwi, hasa wasichana, wasikate tamaa baada ya kuona kwamba mwanamume aliwakimbia, kwa sababu hata mimi mapito haya nilipitia. Kwanza kinachotakiwa wewe mwenyewe ni kujiamini na kujikubali hali yako. Ukishajikubali mwenyewe, ukanywa dawa zako kwa usahihi, kwa muda sahihi, wakati sahihi, mimi na imani afya yako ikisimama, kwa sababu afya ya kwanza ni mtaji.
Naam.
Kwa hiyo afya yako mwenyewe ikishasimama kwamba unaweza kupiga hatua nyingine mbele. Kwanza kama watu tunaishi na virusi vya ukimwi tunapendwa sana.
Naam.
Mimi naweza kusema hivyo. Kuna mashirika mbalimbali yanajitokeza kutufundisha elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo tukisimama katika yale mashirika tunayopewa fursa za kwenda kujifunza elimu ya ujasiriamali, ni moja hatua ya kwanza ya kujikwamua kimaisha.
Naam. Asante sana Shani. Tumalize nawe, nikupe sekunde 30 Juma. Unaweza kutuambia tu maneno machache yakawa ni elimu tosha kabisa. Jamaa ambao wakimbia wachumba wao au wake zao baada ya kugundulika kwamba wana ukimwi. Tupe tu hata maneno machache sekunde 30.
Maana ukisema wachumba hapo sema yani mtu yani anamwacha mtu. Kumbe wewe unamwacha saa nyingine labda wewe sio, au wewe unamwacha labda saa nyingine mkikaa vizuri mtaishi vizuri.
Mngeishi vizuri.
Sasa ile inakuwa sio. Mimi ushauri wangu natoa kwamba huyu bwana kama yuko hivi na huyu naye mwenzako naye yuko hivi, kaeni vizuri, chukueni ushauri kwa madokta, mtapata ushauri, watakaa vizuri tu.
Ninapenda hilo neno kwamba watakaa vizuri. Sasa Dr. Watu wasisikilize sana maneno ya unyanyapaa pembeni. Nadhani maneno yaliyopigwa mzee ukaendelea kuvumilia hapo, we mkali sana.
Mimi sio mkali.
We mtu sana. Namaanisha mkali, Waswahili wanasema mkali, yani wanakusifia mpaka umpitiliza. We mtu sana.
Ila lakini kila unapopita mtu yule anakuambia da. Sasa Akiasa mimi nikachukua ule ujasiri ule kwamba nyinyi nyosheni vidole mpaka vitakatika.
Vidole vinanyoka. Vitakatika. Asante sana. Tukomea hapo hapo. Juma, nikushukuruni sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante.
Shan Kachua yeye anaishi na virusi vya ukimwi, lakini Juma Msangulia ni mumewe, yeye yuko fiti, wana miaka 8 sasa hivi kwenye ndoa na maisha yanaendelea na hakuna shida yoyote. Wametupa ushahidi wa kutosha, wana watoto wawili hawana virusi vya ukimwi, wanatarajia mwingine anakuja ambaye wanaamini pia hatakuwa na virusi vya ukimwi, ataishi maisha ya uzuri kabisa. Niwashukuruni sana ungwana.
Asante.